Ya, mtazamaji wa BIENVETV, natumai u mzima wa afya. Ni Tunza Amos ndani ya Show Yourself ambaye kabisa ndo anayesababisha mimi kuonekana mbele yenu. Show Yourself ni kipindi ambacho unachokipenda sana mtazamaji wa BIENVETV. Karibu kwenye kipindi cha Show Yourself.
BIENVETV.
Ya, mtazamaji wa BIENVETV, leo Show Yourself kama kawaida vijana ndio huwa wanatafuta watu. Sasa tumekuja kukutana na kijana, majina yake atayasema mwenyewe. Habari yako?
Ni nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Bienfait.
Bienfait. Uliwahi kupoteleana na ndugu jamaa na marafiki kabla?
Yani kitambo ndo wengi.
Ulipoteleana nao kwenye mazingira yapi?
Yani kwa mwaka 2012 tulivyorejea, kuna baadhi ya wengi ambao hicho kipindi cha kwa sababu tulirejea kuta kuna mtu anaishi sehemu za mbali ndio zilisababisha tupoteane.
Ina maana hauna mawasiliano nao kabisa.
Amna, yani kuna baadhi ya wengi ambao tunakuta kwenye Facebook lakini siku hizi hawaingii.
Siku hizi hawaingii. Sasa au unaowatafuta walikuwa ni marafiki, ni ndugu au walikuwa ni watu wa jamaa?
Yani mmoja ni ndugu, wengine ni jamaa, wengine marafiki.
Huyo ndugu alikuwa ni nani yako?
Yani alikuwa mkubwa wangu.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Bonde.
Bonide. Yaani Bonide hauna mawasiliano naye kabisa.
Kwenye Facebook ndio tulikuwa tunakutana, lakini siku hizi hatukutani. Alienda kusoma.
Alienda kusomea wapi?
Alienda kusomea Rumonge.
Bonide anaweza kukutafuta kwenye namba tu ya kawaida au Facebook address ipi?
Yani kwani kwenye namba ya kawaida tunaweza kukutana lakini sio sana.
Kwenye namba ipi? Labda umeshabadili namba.
Hamna, yani sijabadili namba. Kwa sababu yeye anatumikisha Facebook, yeye anatumikisha WhatsApp, mimi natumikisha yani sina ile line nyingine ndio inasababisha ambayo tusikutane.
Kwa hiyo unamwambia nini Bonide?
Yani kweli namsalimia, yani afanikiwe kwa chochote ambacho anataka. Mungu amsaidie, amjalie.
Ya, asante mtazamaji wa BIENVETV. Huyu ni Bienfait ndani ya BIENVETV. Alikuwa anamtafuta kaka yake Bonide ambaye alienda kusomea huko Rumonge. Ya, ni Show Yourself tunaendelea. Vijana tu ndio huwa wanajionesha na kutaka kupata mabest. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Stone.
Suni, ulishawahi kupoteleana na ndugu jamaa na marafiki?
Yupo.
Alikuwa ni nani yako?
Anaitwa Medali.
Alikuwa ni nani yako?
Eh?
Alikuwa ni nani yako?
Mimi alikuwa shemeji tu.
Shemeji yako Medare. Mlipoteleana kwenye mazingira yapi?
Pale Dar es Salaam alikuwa anaenda Zambia. Ya, mimi nikarudi huko.
Ulivyorudi mawasiliano yakawa yamepotea kabisa.
Haya, yamepotea.
Je, Medare akisema akutafute, anaweza akakupata kwa jina lipi la Facebook au namba ya WhatsApp?
Hata kwenye Facebook tuliongea. Sasa hivi simuoni hata kwenye Facebook.
Labda amebadili jina yeye.
Sijui kama amebadili.
Sasa akisema akutafute tu kwenye namba ya kawaida, si tuko Tanzania tu Tanzania. Kwenye namba ya kawaida anaweza akakupataje?
Namba anaweza kanipata. Lakini sijui kama yeye anaweza kanipata.
Kwa hiyo hauamini kama BIENVETV online inaweza kukufanya ukaonekana kwa Medare?
Kwa Medali? Mimi naweza nikaonekana.
Anaweza kukupata kwenye namba zipi yeye Medare? Akisikia hizi fununu au hizi habari akutafute kwa namba ipi?
Namba? Ya, anaweza kunipata lakini unataka niseme namba? Acha niseme. 0 7 5 8 9 7 2 3 0 6.
Sita mwisho.
Sita, ndio sita.
Ya, hizo ndo namba zako za kawaida. Medare akiamua kukupigia simu atakupata kwa hizo namba.
Anaweza kanipata.
Ya, asante kwa muda wako na asante kwa kujionyesha kwa Medare. Mtazamaji wa BIENVETV, huyu ni kijana wa pili ambaye anamtafuta rafiki yake waliopoteleana naye kwa muda sana huko Dar es Salaam. Ya, mtazamaji wa BIENVETV, ni Show Yourself, tunaendelea, tumekuja kukutana na kaka atakayetambulisha kwa majina yake mwenyewe. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Felix Ndaize.
Felix, uliwahi kupoteleana na ndugu jamaa na marafiki hapo nyuma?
Yes, of course. Kwanza kuna muda mrefu dada yangu simuoni. Ya, na sijui iko wapi.
Huyo dada yako mliachana kwa muda gani?
Yaani dada yangu mimi nilimwacha Burundi mwaka 2015, wakanipa taarifa kwamba siku hizi hayupo Burundi and nimejaribu kumtafuta nikamkosa, kwa hiyo ndo najaribu kutafuta tafuta. Nilipita pale Red Cross kwenye nanilia kituo cha kile kituo cha msaada wa kutafuta watu waliopoteana. Nilijaribu kutafuta hadi sasa hivi sijamuona.
Huyo dada yako anaweza kukutafuta kwenye jina lipi la Facebook au namba ipi ya WhatsApp?
Yeah. Namba yangu ya WhatsApp ni 076 380 25 28. Jina langu la Facebook naitwa MH Felix.
Yeye dada yako alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Iruhilie Tarsila.
Ya, Tamsila dada yake na Felix. Felix anakutafuta sana, ni muda sana toka mwachane, anajitahidi sana kutafuta ili akupate. Na wewe uliye kama ndugu au rafiki ndani ya Bienve TV, ukiona taarifa hizi na kama unamjua dada yake na Felix, taarifa zimfikie. Tunaendelea. Huyo dada yako tu ndo uliyepoteleana naye?
Kuna rafiki mwingine hadi sasa hivi namtafuta, sijui yuko wapi, lakini alikuwa ni rafiki yangu hapa Nyarugusu, kapotea, imepita sasa miaka 4 hivi ndo najaribu kumtafuta. Nimeshamtafuta Facebook nimemkosa, na namba yake ya WhatsApp ndo nilijaribu kutafuta nikakosa. Naitwa Sabas.
Sabas alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi zone ya 9, zone ya 9 kijiji siwezi kukumbuka, ila alikuwa ni kijana mmoja wa kucheza zile nyimbo za traditional dance za Inyambo. Yeah.
Hauna taarifa zake kabisa, yuko wapi au juu?
Nasikia kwamba yupo Zambia, lakini najaribu kumtafuta. Nimtafuta Facebook nikamkosa, ndo najaribu kutafuta tafuta, lakini hadi sasa hivi bado sijampata.
Ya, inawezekana amebadili hata jina la Facebook na namba zake zikawa zimebadilika hivyo, ila kwa sababu umeshajionesha wewe kwenye Bienve TV. Ya, tunakuja kukutana na mwingine tena ndani ya Show Yourself, majina yake atayasema mwenyewe. Habari yako?
Safi.
Tungependa umjuze mtazamaji wa Bienve TV jina lako.
Mimi naitwa Eric Brown Anaclet.
Eric, wow. Eric, ulishawahi kupoteleana na ndugu jamaa na marafiki?
Yeah, of course, nishawahi kupoteana na ndugu. Ndio, kama nilivyokuambia nishawahi kupoteana nao.
Mlipoteleana nao kwenye mazingira yapi?
Nina ndugu yangu ambaye nilipoteana naye, nilikuwa hapa hapa kambini Nyarugusu. Kwa sababu nilikuja naye, ni ndugu yangu kwa sababu ni binamu yangu. Na alikuwa amekimbia kutoka Burundi akiwa yeye yupo peke yake kwa sababu wazazi wake walifariki Mtabila. Ikabidi akimbie peke yake. Alipofika hapa mpaka sasa hivi alinipotea kabla ya kukaa hapa miaka 2. Na maana nimekimbia hapa 2015, 2017 ndo akapotea. Sikuwahi kumuona tena, sijamuona tena mpaka sasa hivi.
Na huna taarifa zake kabisa?
Sijawahi kuwa na taarifa naye, nilimtafuta Facebook, jina aliyokuwa anatumia Facebook mpaka sasa hivi kapotea kabisa.
Yeah, inawezekana hata yeye binamu yako anakutafuta, lakini kwa sababu hajui jina unalotumia Facebook inampa shida kidogo na hajui namba zako. Unaweza ukasemaje kwa hiyo binamu yako ili akupate na yeye?
Kwanza jina lake naitwa Idi Irangabie. Kama kuna mtu ambaye anafahamu, hata kama na atakuwa hajakutana na hii video sehemu yoyote, anaweza akamjuza au yeye akanitafuta kwenye namba ya 0755 236803, na Facebook natumia jina la Eric Brown Anaclet hilo hilo.
Ya, kama alivyosema Eric, kama kuna mtu atakutana na hii video na anamjua huyo mtu, ampashe habari hizi za kwamba Eric binamu yake anamtafuta. Eric, badala ya wewe binamu yako hakuna mtu mwingine aliyewahi kupatiliana naye?
Nilipotana naye sio kwamba ni ndugu wa damu, ila alikuwa ni ndugu kwa sababu nimeishi naye nyumba moja. Nimeishi naye, alikuwa ni rafiki yangu, lakini tukawa tumeishi kipindi nilikuwa bado ndo hivyo tena bachelor, nilikuwa naishi naye, tulikuwa tunaishi maisha ya kibachelor. Afu mwisho wa siku akasafiri, alivyosafiri tukawa tumepotezana, mawasiliano yakawa yamepotea, mpaka sasa hivi sijamuona tena.
Aliacha na kuaga amesafiri kwenda wapi?
Aliniacha mwanzo, aliniacha na niambia anaingia Arusha kwenye mishemishe zake. Baadaye nikamsikia Dodoma.
Lakini mpaka nilipofika mimi niliwahi kufika Dodoma nikajaribu, maana nilikuwa Dodoma kubwa. Nilijaribu, nilijitahidi kuweza kumpata lakini sikufanikiwa kumpata. Hata kama kilichokuwa kimenipeleka Dodoma sio kumtafuta yeye, ila nilijitahidi kumtafuta nikawa sijampata. Mpaka sasa hivi mawasiliano sina, sijawahi kumuona tena. Ndio.
Ya, huyo rafiki yako alikuwa anaitwa nani?
Naitwa Kado.
Ya, Kado, kama unavyosikia mwenzako anajaribu kukutafuta. Ukitaka kumpata yeye utafute jina kama hilo alilosema hapo la Facebook na namba ni hizo hizo hadi WhatsApp unampata. Asante. Ya, tunaendelea ni BIENVETV Online, show yourself hii hapa tunakuletea. Tunakuja kukutana na kijana mwingine tena, majina yake atayasema mwenyewe. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jihad Junior.
Jihad, uliwahi kupoteleana na ndugu, jamaa, rafiki au jirani hapo kabla?
Niliwahi kupotelewa na rafiki yangu, na isitoshe sio rafiki, nilikuwa ni rafiki tu wa ndani, ila alikuwa sio ndugu yangu na ilikuwa ni jirani yangu. Kwa hiyo tulikuwa tushaunga kama undugu tu hivyo, niseme hivyo.
Mlipoteleana naye kwenye mazingira yapi?
Naam, sisi tulikuwa, kwa sababu wakati mimi tupo watoto, tulikuwa tunaishi sehemu moja inaitwa Nyanza Lake, kwa tunaishi Uswahilini. Sasa ikabidi tukahama. Tukahamia sehemu moja ambayo inaitwa Bogogwa. Huo ni mtaa ambao upo Nyanza. Kwa hiyo tulivyohama hivyo, wao ikabidi wapate safari. Safari ya kwenda wapi? Kuelekea Sauza. Sasa toka ende Sauza mpaka sasa sijawahi kusikia, yani naweza kusema sijawahi kusikia tena hata sauti yake. Hata nilipomtafuta Facebook wapi WhatsApp sijawahi kumpata.
Yeye alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Ismaili.
Ismaili. Huenda naye ana focus kukutafuta lakini hajui unatumia jina lipi la Facebook au namba zipi za WhatsApp.
Naam. Sasa inawezekana kweli kama ashanitafuta ila sijui kwa hilo. Mimi kwa Facebook natumia jina la Nyenyeri Jihad Junior Billionaire. Na kwa namba natumia ni 075 46 5 mara 3 27.
Yeah, ikisema eti akutafuta atakupata kwa hilo jina na hizo namba, si ndio?
Ndio.
Okay, tunasema asante, asante kwa sababu ulikuja kujionyesha kwenye BIENVETV na natumai kwamba ndugu yako atakuona kwenye BIENVETV.
Sana.
Mtazamaji wa BIENVETV, ulikuwa nami Tunza Amos kwenye kipindi cha Show Yourself ambacho ni kipindi kinakuja kukutambulisha au kukukutanisha wewe na ndugu zako. Nyuma ya kamera alikuwa Isaac Kabaisa. Nikusihi tu usikose kusubscribe, kulike, kushare mambo ya BIENVETV online.